Mimi walikuwa nasema chaguo langu ni Mbawala, nimemleta, nimembeba. Mbarawa, sorry. Sasa sifahamu leo watazungumza nani. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Zanzibar aeleze, alafu na mimi nitazungumza, alafu tunapiga kura. Na kura tunapigia humu humu na tunahesabia hapa hapa. CCM oye! Mbona Mheshimiwa Gachuma amenuna? Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu. Hamna tatizo. CCM oye! Wetu. Kila mmoja ajitafakari anamchagua nani katika hawa watatu ambaye atakwenda kupeperusha bendera yetu. Ushindi ni lazima upatikane, na si ushindi mdogo, tunataka ushindi mkubwa. Kwa hiyo jukumu hili liko kwenu wajumbe. Inawezekana mumejulishwa, inawezekana mmepigiwa simu, inawezekana mumeambiwa maneno ya kila aina. Angalieni dhamira zenu. Hiki ni kikao kikubwa sana. Ni kikao ambacho kinakwenda kuamua mambo muhimu ya taifa hili. Kinakwenda kuamua na kuendeleza mambo ya maendeleo katika taifa hili. Mheshimiwa Dr. Shein, wote mnafahamu, amefanya makubwa sana. Amenunua meli, amefanya nini, zao la karafuu sasa hivi magendo yameisha. Kila mahali amejenga vituo vya afya, hospitali, uchumi umekua kwa 7% na mengine mengi. Lakini Mzee Shein anaheshimu demokrasia na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana kama watangulizi wake umefika wakati anasema muda wangu umeisha. Sasa kikao hiki kikayatambue haya kwamba tunayemchagua, ninapokwenda kupiga kura, dhamira yangu na Mungu wangu ananithibitishia huyu atakwenda kuyaendeleza na mengine makubwa zaidi, bila ya kuhubiriwa, kuombwaombwa, kufanywa nini. Sisi wote hapa kila mmoja yuko free. Nalizungumza hili kwa sababu inawezekana wengine hamkulala leo, lakini Mheshimiwa Dr. Shein amejieleza vizuri. Katika kampeni hizi kila mmoja atapewa mtu, huyu ni wa fulani, huyu ni nani, huyu hafai, huyu nini. Wote hawa watatu wanafaa, na ndiyo maana Central Committee imewaleta hapa. Lakini yupo anayefaa zaidi. Anayefaa zaidi ni jukumu lenu ninyi kumchagua ili atakayepeperusha bendera yetu. Nimewashukuru sana Mheshimiwa Hamisi pamoja na Profesa Mbarawa, wameeleza maneno mazuri, na nina uhakika hata wale 31, wale 20 na kitu ambao hawapo hapa, wengine wapo, nimemwona Pereira na wengine, wangeambiwa kuzungumza hapa wangezungumza kwamba wao waliomba, lakini baada ya mchakato wote wote sasa tunakuwa chombo kimoja. Mapinduzi daima. Mimi hapa niliomba kura za urais na Mzee Pinda yupo hapa, na mimi nikampindua wakati ule. Nilikuwa na Makongoro Nyerere na wengine wengi, lakini tupo hapa na ni wajumbe wa Central Committee, ni wajumbe wa kikao hiki, wanatoa maamuzi. Kazi hizi ni temporary, ni za Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wagombeaji wote 31, kwanza nawapongeza kwa kuchukua fomu, lakini sasa atakayepatikana mmoja, huyo ndio tumuunge mkono. Saa nyingine maneno yanapitishwa na waupinzani na sisi tunayabeba CCM. Tusimame imara kwa ajili ya chama chetu, tuchague vizuri ili watu wakatuongoze vizuri, maendeleo yaendelee vizuri. Na mimi nina matumaini makubwa kwamba kati ya hawa watatu mmojawapo atakuwa rais.